Watu wangu, I hope mko poa, hata mimi niko poa. Sasa niko na good news. Good news ni ya kwamba, by the way, story ilianza hivi, kuna jamaa mwenye alikuja, ni best yangu tu, tumejuana naye online. Akaniambia nimtafutie kazi huku tu kwa Arabu. Mimi pia nikasema sana si nijaribu. Nimejaribu mara ya kwanza, nikaambiwa na employer kama wawili hivi, eti I have my agency in Kenya. Wakati tu nilimwambia tu I'm a Kenyan. Wakaniambia eti I have my agent from Kenya. So nikalose hiyo story ya kutafuta kazi. Nikajua labda kila kampuni kule Waarabu wako na agent wao. So huyu jamaa wakati tena amerudi kwangu tena akaniambia, we nitafutie kazi man. Nitakusort. Unaelewa tu nitakusort. Mimi nikasema nikiwa free time nikaingia pale hivi kwa my website nikaanza niko na kwanza na unaingia kwa website unasema eti mimi niko na watu. Je, mnataka watu? Unaelewa tu ukiingia kwa my website. Sasa mmoja ame reach back to me na akaniambia ni anafanya kwa nini ya cleaning company employer, na anataka mtu Muislamu. Alikuwa very specific, akaniambia nataka nitafutie mtu mmoja ambaye ni Muislamu na requirement, na akaniambia tu mwambie tu nitumie mimi, yani mimi nimtumie passport na nini na CV kuonyeshana kwamba amefanya kazi ya cleaning. Kwa hivyo niko hapa leo kwa advertise ya kwamba nataka mtu mmoja ambaye ni Muislamu na ataenda kufanya kazi ya cleaning. Cleaning, yani nilimuuliza cleaning aje, yani hawa ni wale watu wanaenda kuchukua, walishika tenda, wanaenda kwa manyumba za watu kuchukua carpet, waende waoshe na warudishe. So hiyo ndio lakini mashine inaosha, lakini tu tunaita tu ni cleaning. So mnaenda tu mnachukua carpet kwa nyumba ya Mwarabu, mnapeleka laundry, mnaosha, inakauka, mnarudisha. Lakini kuosha ni mashine. Kwa hivyo nataka mtu Muislamu. So iko hivi watu wangu. Mimi huyo mtu atengeneze pesa ya ndege, it is around 40 to 50. Atengeneze nini yellow fever. Yellow fever si lazima uende udungwe watu wangu. Enda tu kwa district hospital upeane 2000 hivi. Unajua hiyo kitu unaweza dungwa kwa mgonjwa. Na aende medical, sasa medical ya kweli lazima aende. Lakini hizo vitu nataka ufanya after nini imekuja. Nataka uende medical. Sasa aende medical after visa imekuja na alafu afail, hapana. Fanya hivi, ukishanipatia nini yako, passport yako. Na kwanza tuelewane kwanza, lazima kuwe ni Muislamu. So lazima kuwa anaitwa Muhammad Abdi. Anaitwa, si mnaelewa tu majina ya Waislamu. Ama hata kama ni ako na jina ya Kikristo lakini ni Muislamu wa kweli. Asifike huko. Juu nilimuuliza kwa nini unataka Muislamu, akaniambia Wakristo wamekuwa wengi, I'm trying to balance. Nikamwambia sawa. By the way, ni mtu tumechat naye sana. So nataka huyu mtu akishanipatia passport yake na CV yake aende medical mwenyewe, aone ni kweli ako fit. Hakuna haja nini itumwe huko, visa itumwe alafu tukuje tu realize ya kwamba ako medically unfit. So unanipea passport na CV alafu unajipeleka mwenyewe medical. Alafu utatengeneza pesa ya ndege. Alafu mimi yangu watu wangu, mimi yangu after hiyo deal, mimi na wewe tuta change. Sijui nitaisha ngapi? 70 iko sawa. 70K iko sawa. Yaani mimi na wewe ile siku nakupatia visa hivi unanipatia 70 yangu. Na sasa umeshajilipia ndege, umesha nini? Ndege ni 40 to 50. Iko hapo. Tengeneza tu 40 to 50. So ile siku yenye, so mimi hakuna kitu eti nakuja ati ho ati unipatie pesa. Hakuna kitu unanipatia ndugu yangu. Mimi ile siku nimeshashika nini visa hivi, tunabadilishana hivi, ndio hii visa yako ndugu yangu, enda kazi ya cleaning, mimi unanipatia 70 yangu, 70K yangu. Sawa, so ule mtu mwenye ako serious, reach to me, aingie kwa inbox yangu hapo kwa nini, kwa TikTok, aseme nataka hiyo job, ama achukue namba yangu ya nini kwa hapo kwa bio, namba yangu ya WhatsApp hapo kwa bio, and reach mara moja tuchangamke. Requirement number 1 lazima kuwe ni Muislamu. Haya.